Tatu wameaga dunia na wengine 31 kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha lori na basi katika eneo la Ngokomi, Sultan Hamud, kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 5:30 usiku wa jana pale basi lililowabeba abiria kutoka Kitui kuelekea Mombasa lilipogongana na lori katika eneo la Ngokomi Sultan Hamud kwenye barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Watu 10 walifariki papo hapo na wengine watatu kuaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini. Miongoni mwa waliofariki ni watoto watatu, ilhali watu wengine 31 walipata majeraha kufuatia ajali hiyo na wengine 8 wanapokea matibabu katika hospitali ya Makindu. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa dereva wa lori aliyekuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi ndiye aliyesababisha ajali hiyo. Na basi la abiria 62 limeanguka kwenye barabara ya Nairobi Mai Mahiu na abiria wengi wamepata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Kijabe. Na kwingineko, Bernard Kilonzi ambaye ni msaidizi wa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka alinusurika kifo baada ya gari lake kubingiria mara kadhaa. Hatimaye abiria kadhaa walijeruhiwa baada ya basi la KBS jana usiku kupoteza mwelekeo na kugonga lori na kisha kuanguka katika eneo la City Cabanas kwenye barabara kuu ya Mombasa. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.